Haya sasa, kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena, wale mliokuwa mnasubiria, mliokuwa mnangojea dalali wenu pendwa, dalali wenu mwaminifu, ambaye anafanya kazi kwa weledi, mmenituma mkaniagiza, ukasema hapana, dalali Hakwea, hii nyumba bana tunaiona inapostiwa na madalali wengi wengi, lakini bado hatuwaamini, hatuna uhakika nao. Hebu fuatilia nyumba, fika kwenye hii nyumba. Sasa basi, niliwaahidi na nikawapa promise kwamba nitafika kwenye hii nyumba na nitawaletea matokeo. Sasa nasemaje? Ya, siku nyingine na mara nyingine tena, daktari wenu dalali Hakwea Hakwea, nimefika bana leo. Nimefika katika hii nyumba bana leo, nimefika katika nyumba hii. Nimefika katika nyumba hii siku ya Jumanne leo. Nimefika katika hii nyumba bana. Ni nyumba moja kali mno. Yale maneno wanaosema kwamba nyumba ni kali, hii nyumba ni kali. Ukisikia kuna watu wanaishi, kweli kuna watu wanaishi. Bana, leo naongea nikiwa niko Goba Ngulangwa. Goba Ngulangwa. Bana, ni mita 100 kutoka lami. Ni mita 100 kutoka lami. Bana, nimekuja moja kwa moja katika mjengo huu hapa. Mmeniagiza, mmenituma na nimetumika. Kweli nimekuja huko kukuchukulia jengo li hapa nalileta kwenu kwa thamani ya shilingi milioni 600 tu, pesa za Kitanzania. Shilingi milioni 600 tu, pesa za Kitanzania. Bana, kuhusiana na bei usiogope. Njoo kae chini, njoo kague nyumba, ukutane na mwenye mali, mfanye mazungumzo. Cha kufanya ni wewe tu kunipigia simu, daktari wako, dalali wako, dalali Hakwea Hakwea. Bana, anahitaji kwenda kuona nyumba ambayo iko Goba Ngulangwa. Tunakuja moja kwa moja, tunaongozana. Unakuja unacheki mjengo, ukiwa umependezewa nao, mnakaa chini na mwenye mali, mnafanya makubaliano. Nakupa siri moja, sina makubaliano ya kupewa pesa na mwenye nyumba, isipokuwa pesa napata kwako wewe mteja unayenunua. Kwa hiyo cha msingi ni kuja kumbana mwenye nyumba, kuja kumbana mwenye nyumba, kuja kuongea na mwenye nyumba, upatane na mwenye nyumba vizuri. Unapokuwa unafanya makubaliano na mwenye nyumba, kumbuka kuna 5% ya daktari wako dalali Hakwea Hakwea. 5% ya dalali Hakwea Hakwea anaipata kutoka kwako pindi pale utakapokuwa umekubaliana na mwenye mali, bei mtakao kubaliana. Niko mazingira ya nje, bado sijaingia ndani. Napendaga kuonesha uhalisia wa kila kitu, ndivyo kazi zangu zilivyo. Naonesha uhalisia, hata ukiwa umefunga safari ya kuja kutazama nyumba, utakachokuja kukiona ndicho kile kile ulichokiona kwenye video au kwenye akaunti zangu. Tembelea pale Facebook, andika dalali Hakwea Hakwea. Nenda pale Instagram, andika jina dalali Hakwea Hakwea. TikTok, nenda pale kaandike jina dalali Hakwea Hakwea. Channel YouTube, nenda pale kaandike jina dalali Hakwea Hakwea. Nenda ka subscribe pale, uwe mtu wa kwanza wa kupata kuona video zangu. Nyumba hii hapa bana. Bei ni milioni 600 pesa za Kitanzania, mazungumzo mezani. Kwa nyumba hii kumbuka kwamba service charge kunitoa ofisini kunileta kwenye hii nyumba ni shilingi 50,000 pesa za Kitanzania. Shilingi 50,000 pesa za Kitanzania. Hii nyumba mda wangu ni underground. Tuna dakika 4 bado tuko ndani, tuko nje bado hatujaingia ndani. Sasa tunahitaji kwenda ndani moja kwa moja, mda wangu nifuatilie, usichoke. Twende upande wa pili kama unavyoona. Tukiwa tunamalizia upande wa pili, upande wa nje, tunaambatana na namba zetu za simu. Namba za simu za daktari dalali Hakwea Hakwea ni 0713 96 62 96, 0787 96 62 96, 0765 50 70 40. Huo ni muonekano wote wa nje. Muonekano wote wa nje, usiwe mvivu kutazama video. Tazama video mpaka uimalize, ndio utakuwa umepata maana. Hii nyumba ni underground. Ina sebule mbili na vyumba vinne, vyote ni master. Twenze tu ni ndani moja kwa moja mkiwa mnafuatana na Namba za simu nimeshazitaja. Ni 0713 96 62 96, 0765 50 70 40. One love, nawapenda sana. Tuanze tu ni ndani. Yes. Nimeshaingia ndani. Mazingira kama unavyoona. Nimeshaingia ndani. Mdau wangu. Nimeshaingia ndani kama unavyoona. Nyumba ni kali mno. Nyumba ni nzuri mno mdau wangu. Thamani ya shilingi milioni 600 pesa za Tanzania. Hii ni Goba Ngulangwa. Niko Goba Ngulangwa ndipo napopatikana hii nyumba. Ni nyumba moja kali sana. Kwa bei ya milioni 600 pesa za Tanzania. Mazungumzo mezani kati ya mnunuzi na muuzaji. Twenzetu ndani. Hapa naingia moja kwa moja. Haya ni mazingira ya jikoni yote haya. Unavyoona, kusikia watu wanaishi, watu wanaishi kweli, yani mazingira ya jikoni. Kuna wewe unajihifadhi afu kuna watu wanaoishi. Mimi nawe tunajihifadhi, ila kuna wenzetu wanaishi. Hapa ni jikoni tu. Hili ni jiko kama unavyoona. Jiko safi kabisa, mazingira mazuri, nyumba imekamilika full IC. Hapa ni sitting room. Kama unavyoona sitting room hapa. Kama unavyoona mdau wangu, nyumba ina sitting room mbili, kuna chini na juu. Hii hapa ni balkoni ya kutokea nje, ambao ni mlango hapo kwa ajili ya kutokea nje. Ukiachana na hapo, tunakuja hichi hapa ni choo cha public, toilet public hapa hii kama unavyoona. Ukiachana na toilet public, kuna chumba moja, mbili. Vyumba vyote ni master. Vyumba vyote ni master. Ukiachana na hapo, unakuja hapa sitting room. Sitting room kubwa kabisa kama unavyoiona. Ukisikia watu wanaishi, unajua watu wanaishi kweli. Sitting room kubwa nzuri kabisa yenye mandhari mazuri. Dalali wenu Hakwea Hakwea, mmenituma, nimetumika na nimekuja, nimefika sehemu ambayo mmeniagiza nifike, kwamba mje muone kilichopo ni cha kweli ama. Hii ni balcony ya nje. Balcony ya nje kama unavyoona, majirani wale kule. Wale kule ni majirani kama unavyoona mda wangu. Majirani kwa wale kule wale. Unaona mambo hayo. Mambo hayo hapo hayo, mambo mazuri kabisa. Twenze tuni. Twenze tuni chini sasa mkapate kuona. Twenze tuni chini. Vyumba vinne vyote master. Nashuka sasa chini hapa. Naenda chini underground. Chini hapa nimefika. Sitting room nyingine huku kama unavyoona. Chumba hicho huko kikubwa kabisa. Vyumba vinne vyote ni master. Hakuna chumba kidogo hapa cha kubabaisha babaisha. Vyumba vinne vyote ni master. Uchumba huku store. Hapo ni store, viatu. Mazingira ni mazuri kabisa, ni mda wangu. Hii sio nyumba ya kuacha. Twende nje. Natokea upande mwingine, nilikoingilia siko ninakotokea. Kama unavyoona, hii ni sehemu kwa ajili ya kupumzika, kuchoma choma nyama na mambo mengineyo, kuzunguka chini huku. Mambo ni mazuri kabisa mda wangu. Hii nyumba sio ya kuacha. Nyumba inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Nyumba inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Nyumba ina kamera kila kona. Kila kona nyumba ina kamera, kila pembe, kila chocho. Nyumba ina kamera mdau wangu. Yes, nyumba ina hati miliki, eneo lake square mita 1000. Kama unavyoona square mita 1000, nyumba ina hati miliki. Hii ni sehemu ya kuchomea nyama nini, mambo mengine yanaendelea. Kumbuka service charge ni shilingi 50,000 tu kwa huku kunileta katika nyumba hii. Hii hapa mdau wangu. Asanteni, one love sana, nawapenda, Mungu awabariki.